Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion kutokea nchini Marekani leo unaambiwa IBRAAH amefanikiwa kupata nafasi ya kuweza kukutana na TIWASAVAGE, mrembo, mpambanaji, mwanamuziki nguri, lakini pia miongoni mwa wanamuziki ambao wanafanya vizuri sana kutokea nchini kwao, lakini this time around akiwa nchini Marekani ameweza pia kushare na sisi baadhi ya moment ambazo kwa upande wake amekuwa akikutana nazo, na miongoni mwa moment ambazo amekuwa akikutana nazo ni moment ambayo imemuonesha yeye akiwa pamoja na IBRAAH kutokea huko huko nchini Marekani. Na ikumbukwe leo ni siku ambayo Harmonize alikuwa na perform. I don't know, TIWASAVAGE alikuwa na perform na yeye ndo IBRAAH akapata chance ya kuweza kukutana naye, ama ilikuwa pia ni moja kati ya mikakati ya maboss wa IBRAAH ambao wamefanikiwa kuweza kuwa nayo, wakasema we have to be there, we have to meet them, we have to do all this. Ni moja kati ya masuala ambayo pia tunabudi kuweza kujiuliza, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo mwana HAS Billion hauna budi pia kuweza kuvitambua kutokea nchini Marekani ni kwamba IBRAAH mara baada ya kuweza kukutana na TIWASAVAGE kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kuendelea, na miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea ambavyo binafsi nilipata nafasi ya kuweza kukutana navyo ni kwamba IBRAAH ameshare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambapo ameachia ujumbe ambao unaashiria kwamba maybe huenda kuna collabo ama maybe huenda wamekutana tu, lakini all in all ni kwamba sisi tunapeleka moja kwa moja kwenye collabo. Kwa upande wa Chinga, yeye ameweza kutumia akaunti yake hiyo na kuweza kutuachia pia ujumbe ambao ni sehemu ya caption. Caption ambayo alishare na sisi ameandika hivi: hashtag Chinga, akaweka emoji ya king wa kiume, then akaweka emoji ya mziki, akaweka hashtag, akaweka pia emoji ya mrembo Malikia, then akamtagi @TiwaSavage, akatagi pia emoji ambayo inaashiria kwamba this is worldwide, kuashiria kwamba kile ambacho alikuwa amekifanya it is a worldwide, it is a worldwide. Mimi nikaipata hiyo nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS Billion ili aweze kuwa sehemu ya watu ambao pia atakuwa ameipokea na atakuwa pia wameona, na ni moja kati ya mambo makubwa ambayo mimi nilikuwa sina budi kuweza kushare pamoja na wewe. Lakini pia nimeenda mbali zaidi bwana, nimekutana kitu kingine kikubwa zaidi pia ni kwenye upande wa comment section. Maana mimi ambacho nilikuwa nakihitaji, ukiona TIWASAVAGE atazungumza chochote kile, ataongea chochote kuhusiana na hizi picha. Of course, mara baada ya kwenda kwenye akaunti ya IBRAAH na kutazama kwenye upande wa comment section, sijafanikiwa kuweza kukutana na caption yoyote ama comment yoyote ya TIWASAVAGE. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo nimepata time ya kuweza kukutana navyo ni comment za baadhi ya watu ambao wameweza kujitokeza hapa na kuanza kumtania kidogo IBRAAH, watu wakiwa wanamsifia kwa kile ambacho amekifanya, na watu wakawa wanajiuliza pia IBRAAH ni nini ambacho kimeendelea mara baada ya wewe kuweza kufika huko nchini Marekani. I know umekutana naye, lakini pia miongoni mwa watu ambao wamekuja hapa anaitwa Official Zoo 5. Amekuja akamuuliza, anamuuliza Makonde mwenzangu, inaonekana naye pia ni kabila la Kimakonde, yani ni Makonde mwenzake. Anamuuliza, Makonde mwenzangu, tulitumia lugha gani hapo? Yaani wakati tunazungumza mara baada ya kuweza kukutana tulitumia lugha gani hapo? Moja kati ya masuala ambayo amejitokeza, mimi nikakutana nayo nikasema pia sina budi kuweza kushare na mwana HAS Billion ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Lilikuwa ni hilo. Tito amekuja akamuuliza, upo na wife wangu IBRAAH, mwambie ninakuja huko. Mmoja kati ya brothers of mine kutokea KONDEGANG pia, ambao pia amekuwa akishare baadhi ya moment pia na wanafamilia nzima wa KONDEGANG, na tumekuwa pia tukizipata hizi moment straight kabisa HBTV kupitia yeye. Kutoka kwa Ben Odi anasema hivi, kama unaamini Chinga ni shida, e bwana gonga like hapa. Ni moja kati ya watu pia ambao ameweza kujitokeza na kuweza pia kuachia maoni kulingana na hiki ambacho pia kimeweza kujitokeza. Nilipata nafasi nzuri pia mwana HAS Billion ya kuweza kutembelea akaunti mama zaidi ya KONDEGANG kuangalia KONDEGANG wanasemaje kulingana na hili ambalo limeweza kujitokeza? Mara baada ya kuweza kutembelea kwenye akaunti ya KONDEGANG, nilikuta pia zile picha za TIWASAVAGE wameziposti, na mara baada ya kuweza kuziposti zile picha za TIWASAVAGE, wakawa wao wameandika ujumbe simple kabisa. Walisema hashtag chinga at TIWASAVAGE, hashtag KONDEGANG for you, hashtag chinga, hashtag TIWASAVAGE, hashtag KONDEGANG for you. Hizi ni message ambazo wameziandika mahususi kwa ajili ya IBRAAH. Lakini pia mara baada ya kuweza kushare na sisi hizi message, nilipata pia ya time ya kuweza kuona baadhi ya comment ambazo ziliweza kujitokeza hapa, nazo pia zikawa zimedokeza jambo fulani hivi. Miongoni mwa comment ambazo nimekutana nazo ni hii hapa. Ni comment kutoka kwa KONDEGANG for Life, shabiki ambaye anaonekana ni shabiki kindakindaki wa KONDEGANG. Anamwambia IBRAAH, I trusted you since day one. I trusted you since day one. Moja kati ya comment ambayo nimeipokea nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS BILLION, na ni moja kati ya comment ambayo pia imenipa ile time ya kuweza kutambua ya kwamba watu of course wameamua kumsupport IBRAAH and that is the life. Lakini pia ni miongoni mwa vitu ambavyo nimepata ya time ya kuweza kukutana navyo, nikasema sina budi pia kusogea karibu na mwana HAS BILLION nimjuze pia kile ambacho kimeweza kujitokeza. Lakini pia mwana HAS BILLION, kwa wale ambao walipata nafasi pia kuweza kukutana na komenti nyingi sana ambazo zilijitokeza, najua pia atakuwa anatambua hili ya kwamba ni miongoni pia mwa big times ambazo zimekuwa zikiendelea kujitokeza kutokea nchini Marekani. Lakini pia miongoni mwa vitu vingine ambavyo nimepata ya time ya kuweza kuvitazama na nikagundua kwamba pia IBRAAH ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa pia. Ukitazama hii picha inaonyesha kitu ambacho ni experienced lifetime. Is the lifetime ambayo inaonyesha kwamba watu wanathamini ukubwa wa IBRAAH ambao umekuwa ukiendelea kuonekana. Yaani wakati TIWASAVAGE anamsalimia IBRAAH, IBRAAH alikuwa busy na mambo mengine, na ni moja kati ya picha ambazo zinaashiria kwamba IBRAAH pia sio kwamba ni mtu ambaye alimshangaa sana TIWASAVAGE kihivo. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wali appreciate uwepo wa TIWASAVAGE, wakaona kabisa yes, TIWASAVAGE ni moja kati ya warembo ambao yeye ni wakubwa, lakini sio wakunishtua kihivo. So akawa anaendelea pia na baadhi ya mambo mengine ambayo alikuwa anaendelea kutokea pale, na ni moja kati ya ishara ambazo zinaonyesha kabisa IBRAAH naye pia ni sehemu ya watu wakubwa ambao pia wanaonesha ukubwa wao kupitia hili ambalo pia mimi nimeweza kuliona. So I got this, nikasema pia sina budi kuweza kushare na mwana HAS BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Nilipata pia nafasi nzuri mwana HAS BILLION ya kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wadau wengine pia walikuwa wanazungumzia hili, kwa sababu mara baada ya IBRAAH pia kuweza kushare pamoja na sisi, niliweza kutazama vizuri namna ambavyo baadhi ya mambo yalikuwa yanaendelea kwenye upande wa comment section, lakini kwa asilimia kubwa watu walikuwa wanaonesha kwamba they are real appreciating what was going on kupitia hizo picha tu, na ni kwenye ukurasa mama zaidi wa KONDEGANG. Lakini pia hata nilipotoka kwenye ukurasa wa KONDEGANG nikatembelea pia ukurasa mwingine, niligundua kwamba miongoni mwa mambo makubwa ambayo mwana HAS BILLION hana budi kuweza kutambua ni kwamba kwa upande wa IBRAAH tayari ameshaanza kutengeneza kolabo ambazo hatuzifahamu, na hii kolabo tunategemea ni kolabo kwa sababu alichokiandika kinaashiria kwamba ni kolabo ambayo inakuja baina yake yeye pamoja na TIWASAVAGE, na ni moja kati ya vitu ambavyo ninaamini vinaenda kuwa vikubwa and we gonna see them. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na update zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Ambacho nina uwezo wa kukusogezea mwana HAS BILLION ni wewe kuendelea kuwa karibu na HAS BILLION, pia uweze kuzipokea hizo update ambazo pia mimi nitakuwa nimezipokea kwa ajili yako like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.